Kwa mara nyingine tena nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi kwa maelekezo yake, miongozo yake na maono yake katika swala zima la sekta za uzalishaji na hasa kikubwa zaidi katika masuala ya shughuli hii ya maonyesho ya Nane Nane kwa tafsiri ya sherehe za wakulima. Ninamshukuru kwa sababu mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo shughuli kubwa ya kiuchumi ni shughuli ya kilimo kwa asilimia zaidi ya 85. Na kwa maana hiyo maonyesho haya ya Nane Nane yanayofanyika katika kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini ni ya manufaa makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kwa ujumla wake. Manufaa yenyewe ni kwamba wananchi wetu wanaendelea kujifunza kupitia maonyesho haya kwa maana ya hapa katika viwanja vya Nane Nane Mbeya, lakini pia kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais tulitakiwa pia kila mkoa kuwa na maonyesho ya ndani ambayo yatawasaidia wananchi kwa wingi zaidi ambao hawawezi kufika kwenye kanda, basi nao waweze kupata manufaa kutokana na maonyesho ya kilimo. Na kwa maana hiyo huwa tuna maonyesho yetu, tumeyapa jina la maonyesho ya Mwanakatavi, na huwa tunafanya kwa muda wa siku 7 kila mwaka mwezi Septemba au Oktoba, na mwaka huu pia tutafanya. Na kwa maana hiyo maonyesho haya yote mawili yana manufaa makubwa katika kuongeza uelewa wa wananchi wetu, wakulima, wafugaji, pamoja na wavuvi, lakini na sekta nyingine za uzalishaji, hata ujasiriamali kwa maana ya usindikaji wa vyakula. Wanaongeza uelewa na wanajifunza taaluma mpya, teknolojia mpya zinazohusiana na kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa mwaka huu wa 2024 hapa Mbeya, halmashauri zote 5 za mkoa wa Katavi zimeshiriki kikamilifu katika kuleta wananchi, kuleta wakulima, kuleta wafugaji, wajasiriamali, pamoja na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuendelea kujifunza. Na katika swala zima la kuendelea kujifunza, elimu haina mwisho. Tumeendelea kujifunza. Kwa mfano, jambo kubwa ambalo tumejifunza, maana katika kujifunza tumejifunza mambo mengi sana kwa kupita kwenye mabanda ya wizara, idara za serikali, halmashauri nyingine, mikoa na kadhalika, na taasisi zote zilizoko huku, taasisi za umma na za binafsi. Katika kupita kwa ujumla wake tumejifunza mambo mengi sana, lakini yapo mambo ambayo tumejifunza kwa ajili ya kwenda kuyafanya katika mkoa wetu. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza ni swala zima la kufanya ufugaji wa samaki katika ziwa kwa kutumia vizimba. Tumejifunza kwa wenzetu ambao wameshafanya na tumeona manufaa makubwa ya jambo hilo, na tayari tumelichukua kama mkakati kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri ziwa Tanganyika ambalo liko katika halmashauri ya Tanganyika kwa ajili ya kufanya ufugaji wa vizimba. Kwanza itaongeza ajira, lakini pia itaongeza upatikanaji wa samaki, itaboresha lishe ya wananchi, itaongeza kipato na itaongeza pia mahusiano ya kibiashara kati ya wananchi wetu au vijana wetu, wazee na wote wanaoshughulika na uvuvi kwenda katika nchi ya Kongo ambayo tunapakana nayo. Lakini jambo lingine ambalo tumeweza kujifunza na tutakwenda kulifanyia kazi ni swala zima la kuongeza tija kwenye kilimo. Tumejifunza masuala ya pembejeo mbalimbali za kilimo kupitia Wizara ya Kilimo kwa maana ya TARI, masuala ya mbegu bora za mazao mbalimbali kama vile mpunga, mahindi, mboga mboga kama vile bamia, lakini pia bidhaa za mafuta kama chikichi, alizeti na kadhalika. Maharage pia kwa maana ya jamii yote ya mikundekunde, kuna maharage, kuna soya, kuna kunde zenyewe na kuna choroko, kuna njegere na kadhalika. Kwa hiyo tumejifunza pia swala la matumizi ya pembejeo sahihi, pembejeo bora ambazo zimefanyiwa utafiti. Hilo nalo ni swala ambalo tunakwenda kuliimarisha zaidi katika mkoa wetu. Lakini jambo lingine ambalo tumeweza kujifunza katika maonyesho haya ni swala zima la uimarishaji wa ufugaji wa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Tumepita kwenye mabanda ya mawizara na maeneo mbalimbali, tumeona namna ambavyo wenzetu wanafuga ufugaji wenye tija. Na hilo nalo katika mkoa wetu ni lengo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kikamilifu, na tutajipima katika Nane Nane ijayo katika kipindi cha mwaka mmoja katikati hapa. Tuhakikishe kwamba tumepata vijana katika BBT ambao watajishughulisha na masuala ya ufugaji wenye tija. Kwa mfano ufugaji wa ng'ombe wa maziwa wenye tija, lakini pia na ufugaji wa ng'ombe wa nyama kwa maana ya unenepeshaji wa mifugo Na kufanya biashara ya mifugo. Kama mnavyofahamu kwamba tunapakana na nchi ya Kongo, na kwa maana hiyo tuna bandari ya Karema ambayo imeshakamilika. Kwa hiyo tunahitaji kuimarisha pia upatikanaji wa mifugo bora kwa ajili ya kusafirisha na kupeleka kwa wenzetu nchi jirani ya Kongo. Swala lingine ambalo tumejifunza katika maonyesho haya ni masuala ya masoko, kuwa na masoko ya pamoja kwa bidhaa mbalimbali. Kwa mfano, mkoa wa Katavi katika halmashauri zake zote tano ni wazalishaji wazuri na wachakataji wazuri wa mazao ya nyuki, kwa maana asali na mazao yake. Ukipita kwenye mabanda haya utakutana na mazao hayo yanayohusika kama swala ambalo tunakwenda kulifanyia kazi zaidi. Na kwenye hili la masoko sio kwa mazao ya nyuki peke yake, hata kwa mazao ya kilimo, kwa maana ya mpunga, mahindi, maharage, alizeti, karanga na kadhalika. Na kwa maana hiyo tutakwenda kuimarisha pia masoko. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ziara hivi karibuni mwezi wa 7 huu uliopita katika mkoa wetu, na alipokuwa pale tunamshukuru sana, ametupatia kanda ya ununuzi wa mazao kupitia NFRA. Hilo ni jambo zuri sana, kwa maana kanda magharibi itakuwa pale kwenye mkoa wa Katavi na tayari vihenge vipo vya kuhifadhia. Sasa hilo limeimarisha sana soko. Soko la kwanza tutalipata serikalini, kwa maana ya wakulima wataweza kuuza mazao yao kwenye Wizara ya Kilimo kupitia NFRA. Lakini pamoja na hayo, sisi ni wakulima wazuri, tuna tani za ziada zaidi ya 800,000 mwaka huu. Hizo ni za ziada, ukichukua ile tuliozalisha ni 1,400,000, lakini mahitaji yetu ukitoa mahitaji yetu tunabaki na tani kama 800,000 na zaidi, ambazo hizo zote zinahitaji kupelekwa sokoni. Sasa katika hilo NFRA watachukua kiasi fulani, lakini tunahitaji kutafuta masoko ya uhakika na yenye bei nzuri kwa wanunuzi wengine nje ya Tanzania. Kwa mfano mataifa yanayotuzunguka, tuna Burundi, tuna Zambia, tuna Malawi na tuna Rwanda pia na Kongo yenyewe. Kwa hiyo tutatafuta masoko ya uhakika pia kwa wakulima wetu ili kwa yale mazao ambayo ni ya ziada baada ya kutoa mazao baada ya kutoa kiwango kinachotosheleza familia kwa chakula, lazima wapate masoko mazuri ambayo yana bei nzuri na ambayo yatawaongezea manufaa ya kifedha ili waweze kufanya shughuli nyingine. Kwa maana hiyo niseme tu kwa ujumla wake, kwa haya machache kama matatu au manne niliyozungumza ya mambo ambayo tumeondoka nayo katika maonyesho haya ya Nane Nane na tunakwenda kuyafanyia kazi kule kwetu, lakini kwa ujumla wake tumejifunza sana. Nitoe wito sasa kwa wananchi wangu wote, wananchi wetu wa mkoa wa Katavi. Jambo la kwanza, wawe na mazoea ya kuendelea kujifunza, kwa maana wale wenye uwezo basi wafike hapa Nane Nane Mbeya, waje kuona namna ambavyo teknolojia mbalimbali, ugunduzi mbalimbali unavyofanyika na kuhakikisha kwamba uzalishaji mpya, kilimo kipya, uvuvi mpya, ufugaji mpya na mambo mengine ili kuweza kuongeza tija. Lakini swala lingine ni kwamba watakayojifunza wasiache pale. Wakitoka hapo kila mmoja akaone ni kwa namna gani yeye kama mkulima ama kama mfugaji au mchakataji atakwenda kuongeza tija kwenye kile ambacho anakifanya, kwa maana ya kwamba tutoke sasa kwenye viwanda vidogo sana tuje kwenye viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa katika usindikaji wa mazao ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini wito mwingine ni kuendelea kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Katika sekta hizi zote tuna wataalamu, na Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Hawa wataalamu wote wameboreshewa mazingira ya kufanya kazi. Kwa mfano masuala ya kupima udongo, masuala ya kutumia mbolea na hasa mbolea zile za ruzuku, na masuala mengine ya kupata pembejeo nzuri, lakini na masuala ya ujumla kwenye mazao ya kimkakati na mazao mengine haya. Wataalamu hawa wameboreshewa sana mazingira. Kwa hiyo wananchi wangu, wito mwingine ni kwamba waendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wetu wa kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika katika kuhakikisha kwamba wanazalisha katika tija ili kufikia malengo ya kuzalisha, kuongeza tija kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Na swala lingine, wito mwingine kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa mbolea ya ruzuku kwa ajili ya kuboresha kilimo na kuongeza tija. Niwaombe wananchi, kama hujajiandikisha bado, nenda kajisajili ili uweze kutumia mbolea ya ruzuku, kwa maana ya mbolea ambayo Mheshimiwa Rais ameshalipa fedha kwa kiasi kikubwa, na kiasi kidogo kilichobaki cha asilimia kama 30 mpaka 40 ya gharama ndio kitabebwa na mkulima.
Watumie vizuri fursa hiyo, wakajisajili waweze kutumia mbolea ili wawe na uhakika wa kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao yao. Wito wa mwisho, tuendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Rais alitushukuru mkoa wa Katavi kwa kuwa wazalishaji wazuri na akatoa wito kwamba endeleeni kuwa wazalishaji wazuri, endeleeni kuwa ghala la chakula. Na mimi naomba ujumbe huo niendelee kuufikisha kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba wao ni wachapakazi na ni wasikivu, waendelee kufanya kazi kwa bidii, waendelee kuongeza ukubwa wa mashamba kwenye maeneo yanayoruhusiwa, lakini pia kutumia utaalamu kwa ajili ya kuongeza tija.